Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya qurras al-aqida wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na wingi wa neema anazotuneemesha kila leo. Kubwa miongoni mwa neema hizo ni hili la kutukusanya pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu, pahala na muda ambao haridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona yoyote katika waja wake katika kipindi kama hiki akijishughulisha na kushughulishwa na jambo lisiyokuwa hili ambalo sisi kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa ametuchunga chunga, hatimaye tumejikuta tumekusanyika hapa. Lakini pia ni jukumu letu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto mbalimbali, lakini kamwe hakurudi nyuma wala hakusita katika kuhakikisha anaufundisha umma mpaka ufike pale ambapo anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wote warudi kwake hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Bilhakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya kazi hiyo vizuri kwa uhodari, ustadi na uweledi wa hali ya juu, watu wakaongoka. Na neno lake la mwisho mwisho kabisa karibu na kuondoka umri wake alisema wazi, taraktukum ala almahajjati albayda, mimi karibu nitaondoka, lakini na kuacheni ala almahajjati albayda, katika mafundisho meupe kabisa yasiyokuwa na kigagaziko wala chenga, hayana tofauti, si usiku wala mchana, lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik, hakuna atakaye angamia kupotea isipokuwa yule ambaye atayaacha mafundisho kama haya. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadiri wa miqdari azim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi ni wenye kushikamana na mafundisho aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, pia wacha nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora sana, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, lakini pia ni wasia usiopitwa na wakati. Wakati uliopita wasia huu ulibaki kuwa bora, na wakati tuliokuwa nao Wasia huu ni bora, lakini na wakati utakaokuja utaendelea kuwa ni wasia bora, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika zoezi la kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale itakapotufika yakini yetu, nayo ni mauti, itukute hali ya kuwa sisi tunatajika na kusifika kwamba ni katika kundi la ibadillahi almuttaqin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie sisi ni miongoni mwa waja wako wanaokucha. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni katika Ijumaa za mwisho mwisho kabla tujakutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki katika Shaabani, katika siku zilizobaki, lakini atufikishe katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ni wenye kusalimika na amani na afya tele. Nachotaka kuzungumza leo ni Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'ani kupitia Suratu Tahrimi aya namba 6. Nayo ni aya ya mwanzo mwanzo kabisa kutoka nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya watu. Ikumbukwe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume hakuambiwa haya walinganie watu, aliambiwa walinganie ndugu zako wa karibu, wa andhir ashirataka alaqrabin. Hili ndio neno aliloambiwa kwanza, walinganie ndugu zako wa karibu. Kama unao baba zako anza nao, kama unao wadogo na kaka zako anza nao, lakini kama unao shemeji, mashangazi, bibi zako anza na hao. Kwanza ilianza da'watu sirri, da'watu sirria, yani kulingania kwa siri siri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 3. Ni mtume lakini hakutoka mbele ya watu katika viwanja vya wazi ila baada ya miaka 3. Alifanya kazi ya kulingania watu wa karibu na yeye, ami zake, wajomba zake, shemeji zake, wakeze. Kwanza alipiga msasa huko ndani kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, aliambiwa neno hilo, walinganie ndugu zako wa karibu. Na alifanya kazi hiyo kama tulivyosema kwa muda wa miaka 3. Tutoe hikma, miongoni mwa hikma nyingi, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya kazi hiyo ndani kwanza kabla ya nje, kutokana na ukweli yale maneno tunayosema kila siku, nabii akubaliki kwao. Unaniona mimi ni imamu, nimesimama hapa naongea na wewe, namna utakavyonikubali wewe kwa wepesi ni tofauti watakavyonikubali ndugu zangu wa damu. Wao wanakuwa na uzito sana kunikubali kwamba yule ni imamu na anavyo vitu vinavyoweza kunisaidia, kuanzia watoto wangu, shemeji zangu, wadogo zangu, kaka zangu. Ni ngumu sana, na ndio maana mtaona mara nyingi mashehe watoto wao sio mashehe. Mara nyingi sana utaona mashehe shemeji zao na wapwa zao sio mashehe. Mtu shehe lakini mtoto wa dada yake makenika. Chunguzeni mtaona ni tabu sana. Tunazungumza vitu kali kwa sababu ni ugumu sana shehe kukubalika moja kwa moja, au mtu anaofanya kazi ya dawa kukubalika moja kwa moja na ndugu zake wa karibu. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, azhadu nnasi fi alimi ithnani, mtu ambaye kwamba anampinga sana mwanachuoni duniani humu ni watu namna mbili. Wa kwanza ahluhu, ndugu zake. Wa pili jiranu, majirani zake.
Mimi mpaka leo wewe huko utanita imamu, nikitoka kule nilipozaliwa watu wananikata tu, Walidi, kisa nini? Nimesoma nao, nimekuwa nao. Huenda huko nyuma nilikuwa kikojozi, waligundua siku moja anachezwa kindumbwendumbwe. Kwa hiyo watabaki na akili yao ile ile. Walidi, wewe ukiniona huku ni shekhe mkubwa, hasa nikivaa kizibao na nikisimama hapa, na huenda unatoka mbali wewe kuja kusikiliza haya, lakini Magomeni hii ilozaliwa mtu anaondoka kwenda kusikiliza mawaidha Bagamoyo. Azhadu nasi fi alimi ithnani, maneno ya Mtume Muhammad. Watu wasiokuwa na haja na mwanachuoni katika ulimwengu ni watu namna mbili, ahluhu thumma jirani, ni majirani zake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ili ukubalike nje, maliza ndani kwanza. Ili watu wakubali unachokisema huko nje, fanya kazi hii kwanza ndani, piga msasi kwa watu namna mbili, ndugu zako na majirani zako. Wakikukubali hawa, itakuwa rahisi kukubalika nje, kwa sababu ushakuwa ume make your defense, umejitengezea wigo na ulinzi wa kutosha, na umetengeza sauti za kukusemea. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwa sababu mafanikio yetu na ufumbuzi wa matatizo tuliokuwa nayo na wepesi wa maisha yetu ni namna tunavyomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenyewe anasema yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu yoyote humfanyia katika mambo yake wepesi. Allahumma yassir lana umurana. Ndugu zangu, tumeona historia kifupi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake aliambiwa kwanza anza kazi ya utume kwako nyumbani, na akaifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 3. Ilikuwa ina natija kubwa, japokuwa kama kawaida alkamalu lillah, 100% katika utendaji ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakapatikana waliomkubali ndani, lakini pia wakapatikana waliompinga ndani, akiwemo ammi yake Abu Lahab, na sura ikashuka tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sura hii ni maksus, imeshuka kwa mmoja katika watu wa damu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya miaka 3, kwa sababu alifanya kazi kwa utaratibu na kwa weledi mkubwa, akapata takriban asilimia 90-95. Akaambiwa sasa toka nje. Na hutuba yangu leo hapo ndo zaidi inajikita. Pale alipotoka nje kifua mbele, aliambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ya Muhammad, sasa dhihirisha yale yote ulioamrishwa ambayo ulikuwa umeyafanya kwa muda wa miaka 3 ndani kwa siri. Al'an fasda'hu, yadhihirishe, wa a'rid 'anil mushrikin, na achana na mambo ya kishirikina, achana nao. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haraka haraka tufunge muda, akawaita watu, na neno la kwanza aliowaambia ndio hili lipo katika Suratu Tahrimi aya namba 6. Rudi katika historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakutana na maneno haya. Aliwaambia maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahu al-azim. Bwana mkubwa alikuja na aya hiyo, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, enyi watu sasa, enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, qu anfusakum wa ahlikum. Alitoka hivi, ziokoeni nafsi zenu wa ahlikum, na nafsi za watu wenu. Umeona eh?
Kama umepata basic ya hutuba yangu, tizama hapa kwamba wewe jiokoe, uliokuwepo hapo unanisikiliza, wa ahlikum, na watu wako. Usijiokoe wewe, muokoe mkeo, okoa watoto wako, waokoe bibi zako, wazaa baba, wazaa mama, wote ni ahlu. Okoa wafanyakazi wako, okoa vijukuu na vitukuu na virembwe vyako. Ya ayuhan qu anfusakum ahlikum nara. Neno la mwanzo aliyokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziokoeni nafsi hizo na moto mkali wa Jahannam. Moto huo upo tena, moto ambao wakuduha nnasu, kuni zake ni nyie watu, walhijara, na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun, moto huo unasimamiwa na malaika wakali wasioongeka, wasiosikia maneno yoyote, wanafanya walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hawatosikia neno lolote. Hata ukisema mimi ndo imamu wa msikiti wa Kichangani, wakakaa kule, mimi nione hivi hivi, umenisahau mimi? Mimi ndo nilikuwa rais, kaa kule. Wayafaluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu aya ya mwanzo kabisa anaumodify aya namna ulivyo. Huku wewe si unaweza kufanya mambo kwa kuangalia nafasi yako, Kuna watu chungu mzima wanapita mwendo kasi wakisimamishwa, ambao unijui mimi. Mimi si ndo kaimu wa shehe wa mkoa, unaachiwa. Moto huo hamna hivyo. Kaa pale, fungua mkanda ngoja. Nasema maneno haya leo taratibu sana. Ni katika maneno tumeanza kuyasema siku nyingi, hasa sisi walimu wa madrasa. Sisi ni walimu wa madrasa, wengine tukapata bahati kidogo tukawa maimamu. Sasa hivi tena tumekuwa mashehe wa mikoa, tumepanda. Hatukuenda tu hivi, tulianza alif b t f. Niwaambie kitu, mimi nimekuja hapa Kichangani miaka 90 mwanzoni nikiwa kama mwalimu, kisha nikawa imamu. Nilikuja hapa kusomesha, sikuja kuswalisha. Alafu kaa imamu, alafu tena nikafanya kazi ya dawa, alafu tena leo ndio kaimu. Hata we ukiwa shehe huko, mimi ndio shehe mkuu wa Dar es Salaam. Sasa nasema kwa nafasi hii ya juu, msalieni Muhammad. Juzi juzi hapa ilitembea clip, ipo karibu hapo, kuna shule hapa ya sekondari, mwalimu wa Kikristo anaongea, na nafikiri wanafunzi wamemaliza wale, anasema mimi katika somo la EDT, ni somo linalohusiana na mambo ya Uislamu, lipo shule, nafikiri wengi mnajua. Anasema ndio somo linaloongoza kutofahamika na wanafunzi kufeli sana, hali ya kuwa shule ile wanafunzi 95 ni Waislamu. Anashangaa hawajui watoto wale hata maana ya kufunga wala maana ya zile nguzo tano za Kiislamu. Mwalimu wa Kikristo. Watu wakaona ehe, nadhani wengi mnao katika simu zenu, na hapa kuna watu karibu 20 30 wamenitumia mimi ile clip, kwa sababu mtu wa kwanza kurusha akasema tukio hili linatokea, watoto wa Kiislamu hawajui hata nguzo tano za Kiislamu wala kufunga na maana yake, ilhali shule hii ipo karibu mita chache na msikiti wa Kichangani na msikiti wa Fundikira. Kweli inawezekana? Hamjaiona? Tatizo nyinyi simu zenu mnaangalia sana mambo ya Feitoto, mambo ya Simba anacheza wapi, au vyama vyenu au. Hebu badilika, badilika. Mimi mzee wangu Dr. Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali ana mwimbo wake, mimi naita kasida, naipenda sana, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Anasema hebu jitambue, kisha badilika, kisha wacha kwa kupesti, wacha mazoea. Kasida hii yani ni kasida inatufaa sana sisi sana.
Na wallahi nimekuwa proud kuwa shehe wa mkoa kwa sababu ya kasida hii. Jitambue wewe, badilika, acha mazoea. Waliorusha ile clip wanasema ni ajabu, watoto wanaosoma shule hii hawajui maana ya kufunga wala nguzo tano za Uislamu na mambo mengi, na wanafeli somo la EDK, ilhali shule hii ipo karibu mita chache na msikiti wa Kichangani na msikiti wa Fundikira, Masjid Hussein Ashadhuli. Inawezekana kaelewa vizuri, lakini mimi napingana naye kwa sababu huyu alioandika hili haijui aya hii ya kwanza kuambiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko katika Suratu Tahrim. Rudi namba 6 Suratu Tahrim utaikuta. Ya ayuhan nasu anfusakum wa ahlikum na waquduha an-nasu wal hijara. Ili nikufafanulie, msikilize Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar, ambayo imepokewa na maimamu wawili wakubwa Bukhari na Muslim, ni muttafaqun alayhi kwa watu wanaojua mambo ya hadithi. Imepokewa kwa riwaya nyingi, lakini wapokezi wa mwisho ni Bukhari na Muslim. Anasema hivi, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na nyote nyinyi mtaulizwa mnachokichunga. Kisha akaanza kutaja mtu mmoja mmoja, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, kiongozi ikiwa wa msikiti, kiongozi wa nchi, kiongozi mwenyekiti wa serikali za mitaa au yeye pia ni mchungaji katika eneo lake, na siku moja ataulizwa alichochunga. Kisha akaja kwenu warajulu, na baba ra'in fi ahlihi, unaona, waquduha an-nas wal hijara, na baba ni mchungaji wa watu wake nyumbani, wa mas'ulun an ra'iyati, na siku moja Mungu atamuuliza alichokichunga. Kisha akashuka chini, wal mar'atu, na mama ra'iyatun, ni mchungaji, fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mumewe, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na one day ataulizwa alichokichunga. Akashuka chini, wal khadimu, na mtumishi, ra'in fi mali sayyidihi, ni mchungaji katika mali ya aliyemtuma, wa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa alichokichunga. Umeona mtume alivyoteremka, hakutaja maimamu peke yake, kataja imamu, akakujua kwamba wewe ni baba, utakuja siku moja kumtafuta nani wa kumfunga paka kengele na kukimbia majukumu yako, naye akakuingiza katika hadithi hii, akakwambia na wewe umo, lakini na mkeo yumo, na hata wale mnaowapa kazi nao wamo. Yaeleweni haya maneno, jitambueni, nafasi yako iko wapi katika hadithi hii? Wewe unasimama wapi? Ndio maana nikasema wengine kabla hatujakuwa maimamu tulikuwa ni walimu wa madrasa, tulipiga kelele sana, tuleteeni watoto wenu tuwafundishe hizo nguzo tano za Uislamu, ambayo ndani yake kuna hiyo saumu ambayo kwamba haijulikani. Tuleteeni watoto wenu tuwafundishe nguzo sita za imani ambayo ndani yake kuna huo Uislamu wenyewe. Tuleteeni watoto wenu tuwafundishe nguzo tatu za dini ya Uislamu ambazo hata nyewe watu wazima hamzijui. Tuleteeni watoto wenu. Tumefanya kazi hiyo kwa miaka mingi, tukaonekana machale, mapimbi, hatueleweki, hatuna kazi. Tukatishwa kuhusiana na dunia kwamba akipoteza mtoto na muda wake kusoma dini tu, dunia itamuacha. Hatukuwa na kazi, hatukuwa na cheo, tukatishika, tukatengezewa zimwi. Zimwi huyu sio anatoka wapi? Kwa maana kwamba mtu kama hakusoma huku kabisa na maisha yenyewe yamempita. Mtizame mimi nilosimama hapa, mimi nimesoma shule mwisho darasa la 7 kwanza, kisha nikasoma dini, kisha nikajisomesha hayo masomo mengine. Na kilichonisimamisha hapa, hata wewe ukatoka ulipotoka kuja kunisikiliza, ni hiyo hiyo dini. Naendesha maisha yangu kupitia dini na hii kazi ninayoifanya hapa. Haiwezekani mimi nifanye kazi hii hapa kisha nije mpaka nyumbani kwako kwa ajili ya mtoto wako. Kala washa. Jukumu langu nikishasema hapa, ya bebe brother, yatie katika utendaji, nenda ukafanyie kazi.
Leo ukifika nyumbani muulize mtoto wako anazijua nguzo tano za Uislamu. Kama hajui, chukua hatua. Ukitoka hapa nenda kamuulize mkeo anazijua nguzo sita za imani. Kama hajui, kama baba chukua hatua. Ukitoka hapa yule uliyemwajiri kazini kwako kamuulize nguzo za Uislamu kama yeye ni Muislamu. Kama hajui, chukua hatua. Kama unavyoyafanya haya katika majukumu yako mengine, huwezi ukamwajiri mtu hata kukupigia picha isipokuwa ambaye nipe CV zako, na Uislamu wako uko hivyo hivyo brother. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Namaliza hotuba yangu. Juzi nimemwambia mtu mmoja, unaniona melo nimekuwa shehe kiasi hichi, ni kazi kubwa iliyofanywa na baba yangu na wazazi wangu wote, wamepigania kuwa katika jambo hili. Leo nimetoka hivi kwa frame walioichonga wao. Tujitahidini. Uislamu umekuja ili ututoe tulipokuwa twende sehemu nyingine. Tulikuwa tuna hali mbaya, lakini Uislamu ukatusogeza tukawa na hali nzuri. Leo tumeuacha Uislamu, tumerudi katika hali mbaya kuliko ile mbaya tulikuwa nayo huko nyuma. Mmoja katika wanachuoni anasema, kunna ru'ata ghanamin fajaa alislamu faasbahna ru'ata umamin thumma tarakna hadha alislam faasbahna ghanaman tar'ana alumam. Anasema sisi zamani tulikuwa ni wachunga mbuzi tu kabla ya Uislamu, chunga mbuzi, kondoo, ng'ombe, kama sisi watu wa Kisiji huko kuvua samaki tu, tulikuwa tunavua samaki huko wapi kabisa. Wengine walikuwa kazi yao kukamata nguruwe, fungo wanawaita, ndio biashara ilikuwa hivyo na maisha yanaenda. Huko nyanda za juu kazi yao kuchunga mbwa, ndio tulikuwa. Ukaja Uislamu tukaukamata, fa asbahna ru'ata umamin, tukageuka sasa tukawa juu. Badala ya kuwa tulikuwa tunachunga mbuzi, kondoo na vinginevyo, leo tukawa tunawachunga watu. Kwa maana kila kitu sisi, kauli kauli yetu, maneno maneno yetu, mashura mashura yetu, maamuzi maamuzi yetu, mipango pia ya kwenda katika mikakati sisi. Uislamu ulifikia hapo. Cha ajabu anasema fatarakna hadha alislam, tukaja kuuacha Uislamu huu, fa asbahna ghanaman tar'ana al-umam, tukageuka sisi sasa ndio mbuzi, watu wanatuchunga sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maneno haya ni yangu huku na yenu. Hili ndio jukumu. Juzi nilikuwa pahala natoa hutuba, akanambia kuhusiana na haya yanayoendelea hivi sasa hivi, mmomonyoko wa maadili, hata imefikia pahala kuhamasishwa ndoa za jinsia moja. Mashehe, mna mkakati gani? Ngambia mkakati wetu ni kusimama katika hutuba. Sisi tutaishia hapa, tutasema. Ndio maana tunaitwa madai, tunaita ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tunajipanga, tunatafuta mada, tunanyooka, tunasema maneno ya wazi kwa lugha fasaha mliozaliwa nayo, mnaozijua. Bila shaka hakuna ambaye haelewi hapa, ila yule ambaye kwamba anajitia kujitia, lakini maneno yako wazi. Hili ndio jukumu kubwa la madai, maimamu, mashehe. Kilichobaki ni mimi na nyinyi tubadilike baada ya kuwa tumejitambua, tuache mazoea. Hili turudi pale ni kitu rahisi tu. Na huu wimbo wa kutishiwa dunia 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 duniaje? Mwenyezi Mungu akishakwambia katika Qur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kule kishasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu mambo yake ni safi. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamtengezea michongo. Kasema hivyo, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Lakini hatumwamini Mungu sisi, hatumwamini mtume, hatumwamini hata huyo aliyokaa mbele anatuambia maneno haya. Tukishamaliza kuswali kila mmoja anaondoka aenda kufanya mambo yake. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea ili turudi katika hali ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktukum ala almahajjati albayda inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq.
Hii ni Mtoro TV.